Yetu sasa katika kaunti ya Turkana ambako wanafunzi 8910 wamesajiliwa kufanya mtihani wa KCSE mwaka huu,ila kutokana na mvua nyingi inayoendelea kushuhudiwa katika eneo hilo imelazimu Wizara ya Elimu kutumia ndege kusafirisha mtihani katika shule ya upili ya Nakurio ili kuepusha kucheleweshwa kwa mtihani, huku mkurugenzi wa elimu katika kaunti ya Turkana Henry Lubanga akisema kuwa maafisa wa usalama wametumwa katika vituo 82 kuhakikisha usalama umeimarishwa.
This year we have 5,389 boys and 3,521 girls doing this exam, bringing to 8,910 candidates. We have had a challenge in Nakuru area. We are expecting the chopper to come and lift the exam and a few officers from Kerio to Nakurio anytime. Others in other places, we expect the examination to begin in good time. Turkana County, incidentally, has the highest number of containers. We have containers serving a container serving one school, one center. And that makes it easier even for these new changes of having exams done in two sessions, because we have few schools being served by a container, and we expect them to get the examination for the second session in good time and also release the examination in good time. Turkana is a security area, and the government has brought many, many officers here to manage security. Some of them have been assigned to carry out exams.
Tuachane na